Sijui kama watu mnafanya research. Simba hajawahi kushinda away kwa Mwarabu. Ameenda katika mashindano ya shirikisho, hatukumpa password. Sisi mara mwisho tunacheza fainali ya kombe kubwa la shirikisho, tumemtoa Kabu Afrika nyumbani kwake. Yeye ameenda away, lakini hajachukua password, kwa sababu sisi ndio tuna password ya kuwafunga Waarabu nyumbani kwao. Simba hajawahi kuwafunga Waarabu nyumbani kwao. Ndio maana mimi nikasema inayocheza kesho ni timu ngeni. Simba anakuwa ni kama washamba ambao katika mashindano ya shirikisho. Simba anaenda katika mashindano ya shirikisho kama hana uzoefu, kwa sababu mashindano haya tangu kuumbwa kwake kwa Simba wameshiriki mara moja group stage mwaka 2021 22 ambao walitolewa robo finali na Orlando, akaenda kuchoma uwanja kwa imani za kishirikina. Lakini hao ndugu zako ambao tunasema Al Tripoli 2016 wamecheza group stage katika kombe la shirikisho, 2022 wamecheza nusu finali ya kombe la shirikisho. Nataka nikuulize mwandishi, aliyeshiriki mara moja kombe la shirikisho ya robo finali na huyo ambaye ameshiriki mara mbili group stage na nusu finali, nani mzoefu? Aliyeshiriki mara mbili. Tunakubaliana kuwa na Watanzania wote kwa Tripoli ni wazoefu katika engo hiyo, lakini katika engo ya pili ambao mimi nataka mwana Simba yoyote duniani hao watoke msemaji wao hadharani hatuambie wachezaji 15 wa Simba msimu huu ni mchezaji gani ambaye mwenye uzoefu na mashindano ya kimataifa? Charles Ahoua tangu kuumbwa kwake kwenye tumbo la mama yake hakuwahi kushiriki mashindano ya shirikisho. Heiza kabingwa hata tu ya mwanzo.
Lakini kuna Manula.
Subiri kwanza, nazungumza wachezaji 15 ambao wamesajiliwa hawa wapya, ili waonekane ni wazoefu kuliko nani?
Wapya.
Kuliko Watipo. Mabululu akiwa na Etihad mwaka juzi iwe wamecheza mashindano ya shirikisho, sio? Unanielewa? Musa akiwa na Al Merrikh ya Sudan amecheza hatua makundi kabingwa na amecheza kombe ya shirikisho. Gasha namba 20 ambaye kwa ni kiungo wa Esperance Tunisia amecheza fainali ya kabingwa barani Afrika. Hao Tripoli, hao Simba niambie, Okejepha amecheza lini hatua ya makundi ya kombe ya shirikisho? Debora tangu kuumbwa kwake timu yake nafasi ya sita, nafasi ya 12 ligi ya Zambia hakuwahi kushiriki mashindano ya shirikisho. Joshua Mutale mwaka jana ndo ameshiriki hatua za awali, so group stage. Hizi ni hatua za maamuzi kwenda group stage, inahitaji wachezaji wakubwa wa kubebe katika hizo hatua. Simba hana wachezaji mkwala tangu azaliwe, tangu azaliwe. Kuwa kwa engo hiyo, wachezaji wa Simba wanakuwa washamba katika mashindano ya shirikisho. Wachezaji wa Simba wanakuwa wageni katika mashindano kwa sababu hawana uzoefu, na hao ndio niwesema ndio kikosi cha kwanza. Awesu usituambie lini Awesu ameshiriki mashindano heza ya shirikisho kabingwa.
Labda pengine ndo anaenda kupata uzoefu sasa.
Ndio maana tukasema wanakuwa washamba, yani mshamba manake unaenda katika sehemu wewe kama ni mgeni au hujazoea, ndio maana mshamba.
Kwa hiyo kesho unampa nafasi gani Simba?
So mimi naenda kuna betting zote wameapa Tipo pointi nyingi kuliko, wameapa Tipo pointi chache kuliko Simba. Kwa nini? Kwa nini wameapa pointi chache? Wameapa pointi 1, 5, 6. Simba wamepewa pointi 4 kwa sababu gani? Leo Yanga nilikuwa hapa naangalia hapa katika hii hapa Yanga nilikuwa naangalia. Yanga walipewa pointi 1, hii hapa pointi 1 pointi ngapi? Ngoja ngoja nikuoneshe.
Mambo ya odds hayo.
Mimi dini yangu inanikataza, lakini hii hapa Yanga ilipewa pointi ngapi? Hii hapa Ethiopian Netbank na Young African. Umeona hawa? Walipewa pointi 6, 6.50, sio? Yanga 1 4 pointi ngapi?
Moja.
Kwa Yanga ni mkubwa, yaani ukipewa point odds chache maana yake ni mkubwa. Simba amepewa odds nyingi, wao wamepewa odds chache maana yake ni wakubwa kuliko Simba. Kwa maana yake mtu usibeti kimapenzi. Beti ili upate pesa. Wape Tipo, na mimi nimesema hajawahi kuwafunga Waarabu, wana wachezaji wadogo na ni washamba katika mashindano, hawezi kumfunga. So mimi utanishangaza, yani dunia watashangaa. Yaani watashangaa kwa sababu timu dhaifu inafunga timu mkubwa. Kwa mfano, CAF wanajua, yani CAF wana utaratibu wao. Ukiwa mkubwa unapewa mtu mdogo. National anacheza na nani? Kabingwa. Si Gor Mahia. Gor Mahia na National nani mkubwa? TP Mazembe anacheza na nani? Na Red Arrows, ndio? Mazembe na Red Arrows nani mkubwa?
Si unanielewa? Yanga Sports Club amecheza na CB ya Ethiopia. Nani mkubwa? Yaani ukishakuwa mkubwa unapewa mdogo. Atipo ni mkubwa amepewa mdogo. Hii alukenaye.
Nataka nikuulize kitu kimoja. Story kubwa kesho ni Simba kumfunga Tripoli au Tripoli kumfunga Simba?
Simba akimfunga Tripoli maana yake ni story kubwa. Ni story kubwa. Ni sawasawa na ngamia amepita katika tundu la sindano. Si unanielewa? Yaani kwa mfano mzuri, Simba hawana tofauti na dereva wa bodaboda. Bodaboda leo ukimuona, kesho si Maulidi, kesho kutwa. Ukimuona bodaboda ana kuku, watu wanajua bodaboda ameagizwa kuwa sio kwake. Ndio kama Simba, wakimuona Simba ameshinda, itakuwa kuna jambo fulani la namna, sio yeye. Sio unanielewa? Yaani watu, yani Muhindi anampa pointi nyingi Simba, anampa pointi chache nani Mwarabu. Na nimekupa vigezo vyote vya kisayansi kama Simba ni timu ndogo. Hiyo timu ndogo anampiga timu kubwa, manake hiyo ni miujiza.
Mwalimu, hebu tuambie kuelekea katika mchezo wenu wa marudiano Jumamosi. Mna imani kubwa vipi? Leo mmepita kwa ushindi wa goli moja. Mnaamini kwamba mtaenda kuongeza idadi ya mabao au mmepata hofu labda pengine goli moja linaweza kawasumbua?
Swali zuri sana. Timu za Ethiopia zina tabia zake. Mara kwanza Yanga kucheza robo finali kabingwa barani Afrika, walimpiga timu inaitwa St George ya Ethiopia 69 0-0, wakaenda shamba la bibi wakapewa mkono wa nyani kama Simba Sports Club 5. Yanga hiyo 69 mwaka 98 yavyorekebishwa mashindano kabingwa barani Afrika, ndio mara ya kwanza kuitwa kabingwa barani Afrika. Yanga akacheza na Kofi ya Ethiopia, unanielewa? 2-2, wakaja katika shamba la bibi wakapewa 6. Sio, unanielewa? Huyu amepigwa kimoja kwao, atakuja katika uwanja wa Amani, New Amani, na kuhakikishia napewa mkono. Sisi ndo kaida yetu, yaani hizo ndo tabia za Yanga. Ukiwa ugenini kimoja, ukija huku nyumbani kwetu wakupa mzigo.
Kwa Mheshimiwa Msigwa aje na mzigo wa kutosha.
Tushamfilisi, tumechukua milioni 5, si ndio? Kesho maana yake timu itayofungwa wanatakiwa wailipe serikali.
TV3, TV3, Game on.